Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya suala kubwa ambalo lilikuwa ikiendelea katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na sakata la mchezaji Feisal kuweza kuondoka ndani ya klabu ya Yanga, ambapo Feisal aliweza kufunguka mazito na kusema kwamba kwa sasa ana furaha na klabu hiyo, hivyo hahitaji tena kurudi kuitumikia klabu ya Yanga. Sasa mambo mengi yaliweza kuibuka ikiwemo kwamba mchezaji Feisal alikuwa akilalamikia kuhusiana na ujira wake, ambapo inatajwa klabu ya Yanga ilikuwa ikimlipa mshahara wa shilingi milioni 4, ambapo anasema kwamba alikuwa aliziki na mshahara huo ambao klabu ya Yanga ilikuwa ikiweza kumlipa mshahara huo. Sasa wengi wakawa wakihusisha swala la Feisal kuweza kujiunga na klabu ya Azam, ambapo inatajwa kwamba klabu ya Azam ndiyo miongoni mwa klabu ambazo zilikuwa zikimhitaji mchezaji huyo kwa sana kutokana na kiwango chake, lakini pia uwezo aliokuwa nao ndani ya klabu ya Yanga. Sasa Feisal ameweza kufunguka mazito siku hii ya leo kuhusiana na kile ambacho alifatwa na uongozi wa Simba, lakini pia mwenyekiti wa heshima Mo Dewji pia aliweza kusema kwamba ni miongoni mwa watu ambao walimfuata Feisal kumtaka aweze kujiunga na klabu ya Simba, lakini hakutaka kufanya maamuzi hayo kwa haraka kutokana na kwamba alikuwa anaangalia ni wapi sahihi pa kuweza kuelekea. Na Feisal amesema kwamba baada ya Mo kumfuata aliweza kushauri kuhusiana na yeye kuja kujiunga na klabu ya Simba, lakini hakuafikiana na swala hilo kutokana na kwamba malengo yake yalikuwa ni kwenda kucheza nje ya nchi ya Tanzania. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho ameweza kukisema Feisal kuhusiana na viongozi pamoja na matajiri ambao waliweza kumfuata kumuhitaji baada ya kusikia tu ameweza kuvunja mkataba na klabu ya Simba? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.